Cha kwanza, mkutano wetu wa leo ni kuwatambulisha washirika wetu kuelekea kilele cha Wiki ya Mwananchi. Kama mnavyojua, kilele chetu cha Wiki ya Mwananchi kitakuwa tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2024 hapo Jumapili. Hivyo ni vema na tumekuwa na utaratibu huu wa kuwatambulisha washirika wetu ambao tunashirikiana nao kuelekea kwenye sherehe zetu za Wiki ya Mwananchi. Kwa hiyo kuelekea katika kilele cha Wiki ya Mwananchi,
Tutaendelea na washirika wale wale, tukianza na mshirika wetu mkubwa kwa maana ya SportPesa ambao ndio mdhamini mkubwa wa club. Pia tutakuwa na Azam TV kama co-sponsor
kuelekea kilele cha Wiki ya Mwananchi. Tutaendelea kuwa na GSM Group kama mdhamini kuelekea kilele cha Wiki ya Mwananchi. Pia tutaendelea kuwa na Air Tanzania kama mdhamini mwenza kuelekea kilele cha Wiki ya Mwananchi.
Pia tutakuwa na Karimjee au Hero kama mdhamini mwenza kuelekea kilele cha Wiki ya Mwananchi. Pia tutakuwa na NIC kama mdhamini mwenza kuelekea kilele cha Wiki ya Mwananchi. Tutakuwa na kampuni nyingine inaitwa Silver General, hao ni wadhamini wetu, lakini nao watakuwa wadhamini wenza kuelekea kilele cha Wiki ya Mwananchi. Na mwisho, kwa heshima pekee, tutakuwa na mdhamini mkuu wa Wiki ya Mwananchi kwa maana ya benki ya CRDB. Kwa hiyo hao ndio wadhamini au washirika wetu ambao tutaelekea nao kwenye kilele cha Wiki ya Mwananchi. Watakuwa in control ya shughuli nzima ya Wiki ya Mwananchi ambayo itafanyika pale uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2024. Lakini nitumie fursa hii kuwapa habari njema wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga kwamba kuelekea kilele cha Wiki ya Mwananchi tumeongeza washirika wengine wawili ambao wanakuja kuongeza tija na monetary contribution kwenye sherehe zetu au shamra shamra zetu za Wiki ya Mwananchi. Mshirika wa kwanza ambao tumemuongeza ambao ni mpya kabisa ni benki ya Equity. Tumeingia makubaliano na benki ya Equity, lakini kutokana na nature ya mkataba wetu tumekubaliana kwamba hatuta disclose chochote kuhusu maudhui ya mkataba huo. Hivyo naomba nitumie fursa hii kuwatambua rasmi kama wadhamini na washirika wenza wa sherehe za Wiki ya Mwananchi ambazo zitafanyika kilele chake tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2024, mwezi wa 8 mwaka 2024 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kwa kipekee pia nitumie fursa hii kutambulisha mshirika mwingine ambaye anaitwa GSM Beverage, naye atakuwa mdhamini mwenza kuelekea kilele cha Wiki ya Mwananchi. Sitaongea mengi kuhusu mdhamini huyu kwa sababu kulia kwangu yupo mkurugenzi mkuu, mkurugenzi mtendaji wa makampuni yote ya GSM. Atakuja kuelezea kwa undani kuhusu makubaliano yetu na GSM Beverage. Cha nne, nichukue fursa hii kuwaomba sasa support wanachama wote wa klabu ya Yanga, mashabiki wa klabu ya Yanga, Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa maana TFF, Baraza la Michezo la Taifa, serikali kwa ujumla wake, jeshi la polisi, waandishi wa habari na wananchi wote kwa ujumla kujitokeza kuisupport klabu ya Yanga kuelekea katika maadhimisho ya siku yake ya siku ya Mwananchi ambayo kama tulivyosema itafanyika tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2000 Mkapa. Baada ya kusema hayo, nichukue fursa hii kumkaribisha sasa CEO wa makampuni ya GSM Mr. Benson Mainya ili kusudi aweze kuhabarisha umma nini GSM Beverage inatuletea kuelekea Wiki ya Mwananchi na
huu mkataba wa udhamini ambao tunaingia utakuwaje na utakuwa na thamani gani. Nichukue fursa hii kukaribisha Mr. Benson, karibu sana.
Asante.
Habari za asubuhi mabibi na mabwana, ndugu waandishi wa habari. Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Benson Mahenya, ni mkurugenzi mkuu mtendaji wa kampuni ya GSM. Kwa niaba ya uongozi, kwa niaba ya wakurugenzi wa GSM Group of Companies, ninayo furaha kutangaza mahusiano mapya kati ya GSM Group na timu yetu pendwa ya Yanga. Kama alivyosema mzungumzaji wa kwanza, GSM Beverages ni kampuni mpya tanzu ya GSM Group. Hii kampuni imejikita katika kutengeneza vinywaji visivyo na kileo kama vile maji, soda, juices. Na kwa kuanzia tutaanza na maji na vinywaji vya soda. Sasa basi, katika kuhakikisha kwamba tunaendeleza vuguvugu la udhamini katika timu yetu pendwa na ili kuiwezesha timu yetu ifanye mafanikio makubwa kama mlivyoona katika misimu iliyopita, tunaitakia heri timu ya Yanga endelee kufanya vizuri katika miaka ijayo. Udhamini huu wa GSM Beverages utakuwa wa miaka 5 na tunaahidi kutoa shilingi bilioni 1 kama nyongeza ya udhamini kutokea GSM Group of Companies, kwa sababu mnafahamu kwamba upo udhamini unaoendelea, lakini udhamini chini ya kampuni tanzu ya GSM Beverage Limited utakuwa miaka 5, nao una thamani ya shilingi bilioni 1 za Kitanzania. Tunawatakia Yanga kila laheri katika juhudi zao za michezo, katika kutoa raha kwa jamii na wapenzi wa timu ya Yanga, lakini pia katika kukuza michezo kwa ujumla nchini Tanzania na katika bara zima la Afrika. Asanteni sana kwa kutusikiliza.